Info Channel. Subscribe now.
Dar es Salaam, Tanzania. Pilika pilika ni nyingi, lakini kuna watu wana changamoto nyingi ambazo zinasababisha wakwame katika shughuli zao hizo. Mbaya zaidi ni watoto zaidi. Katika pitapita zetu maeneo Kariakoo tumekutana na mtoto Shadia akiwa kwenye kiti cha kubebea wagonjwa, na tumekutana na bibi yake pembeni. Baada ya kufanya naye mazungumzo kabla ya kuja kwako, alisema yeye ni bibi yake ndio analazimika kumleta mitaa hii ili mradi aweze kupata riski chochote kile ambacho utajaliwa ukipita ukimwachia ndio riski yake. Lakini tutapiga story nyingi kidogo na bibi tuweze kufahamu ni nini hasa ambacho kinamsibu mtoto Shadia ambaye hapo namuona hapo kwenye kiti, hawezi hata kugeuka yeye. Shadia alivyo hapo ana miaka 13. Bibi anasema alianza kuugua akiwa na miezi 6 hivi mpaka leo hii. Ina maana Shadia hajui shule. Mbaya zaidi hamjui baba, hamjui mama. Bibi pole sana.
Shapoa.
Inakuwaje Shadia hamjui baba, hamjui mama? Tuanzie hapo kwanza.
Huyu Shadia yani alivyozaliwa alikuwa shingo ilikuwa inalegea legea, tukajua labda watoto shingo imechelewa kukaza, kumbe ni tatizo tulikuwa tujui. Tukaendelea, alipofika miezi 6 akawa shingo ile ukimweka unafanya kumshikilia nyuma kama mtoto mchanga, ukimlalisha umemlalisha kugeuka hawezi, ukitaka kumlisha unampakata ndo unamlisha. Ikaendelea hivyo hivyo mpaka miaka sasa 13, kugeuka umgeuze, akichoka analia, unafanya kumgeuza, kukaa akai, hajielewi, hajui kama huyu mama, hajui huyu bibi, yani yupo yupo tu.
Kwa hiyo hana ufahamu wa kutambua huyu ni baba au ni mama.
Wote wa kusema huyu mama huyu mama, hajielewi. Yani yupo yupo tu.
Sawa, lakini baba na mama wapo.
Baba yake amefariki. Alivyofariki baba yake alimwacha Shadia ana mimba.
Shadia akiwa tumboni kwa mama, alikuwa bado hajazaliwa.
Kabidi mamake nikakaa naye mimi mwenyewe, nikahangaika naye akajifungua. Kutokana sasa na mtoto alivyozaliwa, unajua tena wasichana wa siku hizi, kutokana na mtoto wenyewe huyu jinsi alivyo na yeye alikuwa bado, basi kabidi jukumu nilichukue mimi kwa sababu nianze kumhangaika naye, nikae naye nimlelee mpaka akafika miaka 13. Mamake ni mbovu wa miguu. Basi mtoto jukumu nalo mimi ndo nakaa naye mimi mpaka dakika hii.
Hebu turudi tena pale umesema kutokana na watoto sasa hivi alivyo nini mtoto. Mama ina maana alimkimbia mtoto ama nini?
Hajamkimbia, alikuwa naye yeye anakaa naye. Sasa nilivyomuona jinsi mtoto alivyo, kabidi nimpokee mimi, nikae naye, nimsaidie, nikae naye mimi mpaka dakika hii naye mimi mwenyewe mtoto nakaa naye.
Msaidie.
Lakini hajielewi, halewi chochote. Hata mimi niko naye hajui ni nani.
Kwa hiyo hana uelewa wa akili na fahamu.
Akili wafahamu hana kabisa. Yani kila kitu pampas unamvalisha, unatoa pampas, unamweka pampas choo hapo hapo, kila kitu hapo hapo.
Sasa hivi ana miaka 13.
Ana miaka 13. Hata kama mdudu akimua hawezi kujikuna. Yani ufanye kumwangalia analia tu. Hata kama akiwa ana njaa, umfikie saizi ana njaa, umlishe ale mpaka dakika hii.
Hii kitaalam sijui tunahitaji. Tuliongea na Malcolm, mtoto wa Masud. Yeye hawezi kugeuka, lakini tatizo lake ni mishipa kutokufanya kazi. Lakini angalau unaweza kusema hivyo, anaweza anaufahamu na kujitambua na kuongea. Shadia yeye hajifahamu, hajitambui, yani hawezi kuongea na kugeuzwa vitu kama hivyo. Bibi unasema ni degedege ama naye ndio hilo tatizo la mishipa. Yeye mishipa yake ikazi labda haijalegea,
Yani mishipa yake imekaza. Yani ukimnyanyua anakuwa, yani unamnyanyua ananyanyuka mzima mzima, yani misuli imekaza. Yani ukimnyanyua anageuka mzima mzima. Unafanya kumnyosha mkono kwa nguvu, mlaze ubavu ndo alale.
imekaza lakini hailegei.
Hailegei, imekaza viungo vyake. Ila shingo, yani ukimfanya kumshikilia huku, ukimwachia shingo inakuwa kama inaenda kurudi nyuma kudondoka, fanya kumshika kama mtoto mchanga. Unashikilia shingo na mwenyewe mwili wako ufanye kumshika. Yani likimwanza hapo ile ugonjwa lake linaweza likamjia kwa siku mara 4. Dege dege inaweza kumjia siku mara 4, basi unakaa unamwangalia, kimalizika hapo anarudi kwenye hali kama kawaida, basi unakuwa unakaa naye hivyo hivyo. Lakini kwa kweli huyu mtoto yani hayuko kama yani hayuko kama watoto wenzie, maana inatakiwa sasa naye aende shule kama watoto wenzie, lakini wapi, ndio Mwenyezi Mungu alivyompa hili tatizo, basi tunahangaika naye kutokana na si uwezo wetu mdogo.
Ni mbaya. Nyinyi mmehangaika kiasi gani? Na madaktari wanasemaje mpaka sasa hivi?
Kweli kusema ukweli, sijawahi kumpeleka kwa daktari, sio siri.
Kwa nini?
Sijawahi kumpeleka kwa daktari kwa sababu nilivyomuona hivyo hali yake kama hivyo degedege, tulimpeleka tu hospitali Muhimbili muda tu akawa amepata sindano Muhimbili. Basi alipopata sindano tukarudi tukakaa nyumbani mpaka dakika hii hatujaenda kufuatilia wala mpaka sasa hivi.
Hapo hamuoni mwingine anayetazama ama anayesikiliza anaweza kusema pengine palikuwa na uzembe fulani. Kwa nini hamkufuatilia maendeleo ya Shadya katika kumtibu?
Yaani kwa kweli hatukumfuatilia zaidi. Tulikuwa tunaenda tu TRB kwenye mazoezi kunyosha nyoshwa,
CCBRT.
tukaona hali bado, ikabidi basi tukae naye nyumbani tununue mimi mwenyewe mafuta na kuwa namnyosha nyosha viungo vyake.
Kwani ndio mlikuwa mmeambiwa ndo dawa mwisho wake ndo hapo?
Kwa sababu nilikuwa nanyosha kwa sababu labda mwili utalegea. Mafuta ya nazi nanunua na nyosha nyosha, maana mikono ilikuwa imejikunja kabisa, lakini kutokana na unavyomnyosha nyosha na mafuta nazi kidogo inakuwa uwazi, maana ilikuwa inajikunja kabisa, atakunjua ikunjui. Kwa sababu nikimuogesha maji ya moto basi namsugua sugua na mafuta ya nazi basi.
Yapo matatizo, magonjwa ambayo pengine ni mapya ama kwa nadra sana. Je, ukizunguka mtaani ama ukiongea na wakina bibi wengine, familia nyingine, haijawahi kutokea mtu kama huyu?
Kwa kweli familia yetu ndo huyu ndo wa kwanza tatizo hili kwa hivi.
Sio, muonyeshe picha Shadya hapo. Yani kwa watu wengine hawajawahi ku tatizo kama hili na wakapona.
Kwa kweli wanazungumza kwamba huyu mtoto ungempeleka Muhimbili, Muhimbili wangepata ufumbuzi zaidi.
Muhimbili mwanzo si ulienda, lakini kuenda kufuatilia.
Muhimbili lakini sikufuatilia, lakini mitaani wananiambia mjaribu kumpeleka Muhimbili. Nikasema basi subiri, nikipata hela nimkatie bima nifanye kumfuatilia, labda Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia na yeye akawa kama wenzie.
Kipindi hiko watoto kwenda, si ilikuwa na kuna huduma maalum kwa watoto wao. Kwa nini? Na yani ninachojiuliza kwamba ile kutokufuatilia Muhimbili, wangesema kwamba bana tutashindwa kwa sababu labda hamna kiasi fulani ama dawa yake hii, wanasema hivi, lakini nyinyi wenyewe hamkwenda. Sasa hapo bado pana tatizo bibi.
Hilo kweli ni kwa kweli mimi mwenyewe sikufuatilia. Ehe. Ningekuwa kama laiti ningekuwa nimefuatilia mpaka sasa hivi, labda kuna kitu fulani mwilini kingekuwa kidogo kimepungua, angejisikia afadhali.
Ulikuwa una imani kwamba atapona.
Nilikuwa najua tu labda atabadilika, lakini sasa naona hali inazidi kuwa mbaya vile vile.
Wanavyosema sasa hivi unaweza kwenda hospitali na unatamani hivyo kwenda hospitali.
Natamani kwenda hospitali jinsi achunguzwe, angaliwe, Mungu anaweza akamsaidia akawa kama wenzie,
Una hofu gani ya kwenda hospitali ikiwa Shadya yupo kwenye hali hiyo?
kwa sababu nataka awe kama wenzie, aende shule, kwa sababu ameshakuwa mkubwa, wenzao walizaliwa pamoja wako form 1. Sasa yeye yani yeye yupo tu haelewi chochote, lakini kwa imani naona vile vile ningekuwa nimefuatilia Muhimbili saizi angekuwa labda kuna kitu fulani kingekuwa kimepungua kidogo na angejisikia kwenye hali nzuri.
Unajuta hilo swala hilo, unajuta, na pengine labda unawashauri watu wengine kuwa na moyo huo wa kwenda hospitali na tabia hiyo.
Kweli. Na washauri wenzangu wengine wakiona hali kama hii basi wafuatilie wajue maendeleo yatakuwaje kwa mtoto.
Yupo mwingine ambaye anajiuliza kwa nini sasa hivi usiende hospitali?
Kwa mimi
Kwa sasa hivi kwa nini usiende pamoja na hali yake hiyo?
kwa kweli nataka niende hospitali jinsi mtoto aangaliwe jinsi maendeleo yake yanavyokwenda, kwa sababu namuona kama anateseka.
Sawa, kwa nini sasa usiende? Kwa nini hauendi?
Na nitaenda hospitali kusudi nini aangaliwe. Hata kama hiyo shilingi 50,000 bado, lakini itabidi kuna msamaha wasiojiweza. Naweza nikasaidiwa vile vile, yuko msamaha wasiojiweza watu wanasaidiwa.
Lini sasa utaenda hospitali?
Mimi mwenyewe kama Mungu akijalia naweza nikajaribu Jumatatu kwenda kuangaliwa mtoto. Naweza tu nikaenda nikaambia jamani, naomba nitazamieni huyu, nitawaelezea, unaweza kaza kumsaidia.
Inaonekana unaona umuhimu wa kumpeleka Shadya hospitali, eh? Lakini kuna kitu kina sita sita, unajua.
Hapana. Hakuna kitu kinachosita sita, kwa sababu naona anazidi kukua. Sasa matatizo yale yanakuwa bado yanazidi kuendelea, na mimi mwenyewe ndo umri huo unakwenda. Sasa afadhali nimwaishie na yeye kule Muhimbili aangaliwe tatizo lake ni nini, chanzo ni nini.
Kwa hiyo
Tiba kamili bado hajapata.
bibi bado pana mashaka kidogo. Ina maana labda kuja mpandishe.
Ataanguka.
Haya ndo maisha ya Shadya, eh? Kiti ndo hivyo tena. Lakini tunaona utata kidogo hapa, eh? Kwa nini bibi ana sita kwenda hospitali baada ya sisi kuja ndo anaona kwamba anaweza kwenda? Unajua unaweza kwenda hospitali ukaambiwa Unatakiwa kitu fulani, kwa hiyo ukakitafute. Ni vitu vya hisia tu na kuambiwa njiani kwamba ukienda sijui bima afya nini, na serikali imesema kuna mfuko maalum kabisa, kuna dawati la watu ambao wasiojiweza. Labda nikujuze hivyo, itabidi uchukue hatua hiyo ya kwenda hospitali, si ndio?
Yeah.
Basi tuzungumzie maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo kazi yako ndio hiyo, kuja hapa Kariakoo kwa ajili ya kumsaidia kupata chochote kwa ajili ya Shadia.
Kumsaidia mtoto maana pampasi, kwa sababu bila pampasi mambo yanaharibika, lazima umvalishe pampasi, kila kitu hapo hapo.
Na wewe hauna shughuli nyingine sasa?
Mimi sina shughuli nyingine, sina kazi wala nini. Niko ni mimi tu.
Na Shadia hawezi kukaa nyumbani ama kutafuta mtoto mwenzake ama mjukuu mwingine kumlea, wewe ukahangaika.
Hata Shadia mwenyewe hata kukaa kwenye hawezi. Yaani kama ukimweka ndani basi utamkuta ndani amelala tu, ukija umgeuze, umvalishe nguo, umtoe, umvalishe pampasi. Yaani ndo miaka inaenda miaka rudi.
Na wewe mama yule unamlea pia mwanao ambaye anaumwa, naye yupo kitandani ama anajiweza kidogo?
Yule mwanangu nimlea hayupo, yuko kwa mdogo wake. Ndo anakaa na mdogo wake. Sasa anakaa Mbagala.
Wapi yuko?
Sasa nimeona huyu nimchukue nikae naye mimi mwenyewe nimlee.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Magomeni.
Kama Magomeni.
Nakaa Magomeni, nakaa na mjukuu wangu.
Lakini mama anajua taarifa za mtoto, anakuja labda Magomeni.
Kuja kumuona, anakuja kumuona mwanawe, anakuja anampakata, anatuaga, anaondoka, mimi nakaa na mjukuu wangu.
Labda usaidiwe nini sasa watu ambao wanatazama hapa? Maana tumeona ile hali kupita pale Kariakoo, tumerudi mpaka sawa tumechangia chochote, lakini tunaona kuna msaada zaidi wa kusaidia na kutaka kuyafahamu hayo ambayo angalau sasa hivi tumeweza kupata nayo mwanga. Unataka watu wakusaidie vipi?
Yaani kwa kweli mimi ninavyohitaji watu wanisaidie mchango mkubwa ili nimhudumie mtoto na mimi nifanye mchakato wa kuhangaika naye hospitali. Yaani ni wakinichangia mchango mkubwa mtoto, mimi nitakuwa nakaa natafuta kama biashara yote, namweka kwenye kiti pembeni, mimi nafanya biashara yangu huku naendelea kumwangalia mjukuu wangu.
Wewe pamoja na kuwa mtoto anahitajika kupata, lakini mwenyewe pia unahitaji mtaji wa kufanya shughuli.
Mtaji wa kufanya shughuli.
Mwanzo ulikuwa unafanya shughuli gani wewe? Babu yuko wapi? Maana tunaongea na bibi.
Babu kwa kweli sina. Babu ameshaniacha muda mrefu.
Nenda wapi? Fariki ama?
Hajafariki. Tumeachana muda mrefu.
Kwa hiyo nyumbani unakaa peke yako na mjukuu.
Mimi niko nyumbani, niko na mwanangu na niko na mjukuu wangu mwingine na niko na ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu wapo pia nyumbani, tunakaa pamoja.
Lakini hali ya kuja na Shadia Kariakoo ama sehemu za kuombaomba huwa inakuuma ama umeshazoea hivyo, unaona ni maisha sahihi?
Sipendi basi tu, naona kama vile unajizalilisha. Yaani ni mwenyewe nataka nipate mchango mkubwa nifanye msingi nikae na mjukuu wangu tutulie nyumbani. Yaani sipendi.
Nini ambacho unawaza sasa hivi kati ya kupata mtaji kufanya shughuli na Shadia kupona? Pole sana. Shadia na umeona kabisa hapa amelegea mwili mzima yani. Hizi ni changamoto katika jiji la Dar es Salaam na pengine mikoa mingine, familia tofauti, kila familia ina lake la kushuhudia katika dunia hii. Nimekuuliza swali, ni nini ambacho muhimu sana? Usaidiwe wewe upate mtaji ama Shadia apone kwanza?
Shadia apone. Shadia akishapona basi na mimi nisaidiwe nipate mtaji. Nikae nimlee Shadia.
Pole sana. Watu wanakupata vipi? Labda namba simu
Namba ya simu ninayo.
hebu itaje, unaikumbuka?
Niangalie, unitazamie kwenye simu, ipo kwenye simu nimeandika.
Simu yako iko wapi?
Hii hapa, nimeweka kwenye simu.
Chris, ile kuangalia namba unaangaliaje? 100 na ngapi ngapi ile? Eti kuangalia 1 106 rele eh? Ngoja tu.
Ipo nimeandika mama nyama yao.
Si line moja? Au umesave mwenyewe na namba?
Moja tu nimeandika mama nyama yao ndo namba ipo.
Mama Nyama Lao.
Mama nyama yao nimeandika ndo namba ipo.
Mama Nyama Yao.
Namba ipo humo.
Okay, ngoja tusave tucheke mama. Simu kama imestaki hivi. Mama Nyama Yao. Mama simu imestaki. Mama Nyama. Imeandikwa Mama Nyama.
Ndo namba ipo.
Mama Nyama ni 0715 08 45 43. 0715 08 45 43. Hiyo ndo namba ambayo ukipiga utaongea na bibi yake Shadia moja kwa moja. Ngoja tucheki kwenye ile nyota 100 na tuone kama namba ndo hivyo. Mbona kuna angalia sajili nini, lakini ndo namba ambayo ile tumekutajia, kama unaweza ukampigia, si namba muda wote inapatikana.
Muda wote unapatikana, nipo, naipata tu.
Sawa sawa.
Hakuna wasiwasi.
Kwa hiyo ni kila siku unatoka asubuhi unakuja unakaa mpaka saa ngapi Kariakoo?
Yaani nakuja kama mida ya saa 5 5, saa 10, 11, 12 narudi nyumbani. Narudi na Shadia nyumbani.
Pole sana. Labda pengine unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye pengine anaona watu wana matatizo, watoto na wengine wanatumia walemavu kujinufaisha wao kwa wao, kwamba wanatumia mtaji huo, kama mtu anaumwa mlemavu anampeleka sehemu anachukua mchango, lakini anajinufaisha yeye. Unawaambia nini watu wenye dhana hizo?
Kwa kweli hilo jambo nilizungumza.
Kariakoo ni sehemu ya pilika pilika. Sasa Shadia haya ndo maisha yake, mara amerudi chini kidogo, gari limepita, na hali ya usalama wake sasa inakuwaje bibi hapa? Inabidi ukae sehemu ambayo haina purukushani.
Yaani kwa kweli mimi niko huyu na Shadia. Kwa kweli kama napata riziki namnunulia nguo, namlisha vizuri, anakula kama hivi unavyomuona.
Hali ya usalama vipi kwaje? Maana kuna magari, watu ni wengi wanapita pita.
Kwa kweli mimi nakaa sehemu tu nzuri, sikai kwenye magari. Kama hivi nikikaa na kwenye kivuli nakaa kaa, ikifika time naondoka zangu nyumbani. Na Shadia.
Wale ambao wanafikiria wanatumia watu kwa ajili ya kujinufaisha,
Kutumia?
mlemavu ama mgonjwa kutumia kama anachangisha, lakini yeye mwenyewe ndo ananufaika.
Kwa kweli inategemea na mtu na mtu, lakini kwa mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi nahangaika na mjukuu wangu, Mwenyezi Mungu amjalie, na anahangaika kwa sababu yake yeye, kwa kumlea, maana pampasi hela, saa nyingine kutwa nzima anaweza kutumia pampasi 6 na pampasi moja 500. Sasa saa nyingine unakosa hela ya pampasi na hakuna mtu anayekusaidia, unahangaika ni wewe.
Da, haya, pole sana. Bado lakini tunaona umuhimu wa kwenda hospitali mara kwa mara, eh? Bibi anakiri wazi kwamba angewahi ama angekuwa ameenda mara kwa mara at least kujua nini kinahitajika basi hospitali. Maana yeye hajui, alivyoona tu mtoto yuko kwenye hali hiyo akaenda mara moja mara mbili, akaamua kumwachia Mungu. Lakini leo hii ni miaka 13 sasa Shadia yupo kwenye kiti hiko. Na kiti hiki umekipata lini na nani alikusaidia?
Kiti hiki nilipata Ramadhani ya mwaka jana, na kiti hiki alinisaidia
Au ulipata msikitini?
sio msikitini. Nilisaidiwa na sio kanisani, nilisaidiwa na baba mmoja, afu jina lake limenitoka kidogo.
Kanisani?
Baba mmoja
Sawa, ashukuriwe yeye na umuombe heri huko. Pengine akipata msaada mwingine aweze kumkumbuka Shadia.
namshukuru kwanza alionisaidia hiki kiti mpaka sasa hivi, maana nilikuwa nambeba mpaka mgongo wote unauma, lakini nilipopata kiti na mimi kidogo napata unafuu wa kumweka kwenye baskeli na kumwendesha na yeye angalie mwanga wa jua, maana nilikuwa nakaa naye namweka uani, kiti sina. Sasa nilipopata kiti nakuwa na mimi namzungusha zungusha angalie mwanga uko vipi.
Hapo analia ama anafanyaje Shadia?
Ameshachoka, amechoka kukaa.
Amechoka kukaa. Lakini kuna muda wa furaha kidogo anaonyesha tabasamu.
Saa zingine anakaa akijifurahi anacheka. Sasa kulala saa zingine anachoka analia, maana mtu ukilala unataka ugeuke geuke, sasa kugeuka hawezi. Sasa anakuwa analia, ufanye kumgeuza, anachoka.
Pole sana. Shadia anapata tabu sana hapa kwenye kiti. Kama una lolote unaweza ukamsaidia. Bibi namba yake ndio hiyo anapatikana. Shukrani sana, naendelea kuwa nasi. Pengine kuna mtu ana changamoto yoyote unaweza kuwasiliana na sisi ili tuweze kumuonyesha ama kuonyesha changamoto hizo. Watu wanaweza wakasaidia hata kwa mawazo. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.